Mama Jafeti, taomba juu ya hao wageni.
Merci. Regarde, nous mettons tous nos visiteurs entre tes saintes mains, Seigneur. C'est toi qui les as dirigés à ce moment. C'est toi qui les as dirigés dans Living Well Springs Ministries. Yahweh, laisse que tes bénédictions qu'ils vont bénéficier avec nous, que ça soit leur chance au nom de Jésus-Christ. Mkono wako wa neema endelee kuwasaidia na kuwazingira. Tunaendelea kuwaweka mikononi mwako Bwana wetu Mungu mfalme, utaendelea kuwasaidia. Tunashukuru katika siku ya leo, siku ya saba katika mwezi wa saba. Acha mkono wako wa neema endelee kutusimamia sote katika uwezo wa jina lako. Asante Mwamba kwa kuwa hautatuachilia na hautatupungukia. Neema yako ya kutosha kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Shangilie kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki pia awafanikishe. Haleluya. Basi acha tuangalie, tusome neno la Mungu kwa dakika fupi tu, tuingie kwa vipindi vingine. Tufungule Biblia zetu, tayarishe Biblia yako mahali ilipo, tusome. Tuombe kwanza Mungu. Sema, Mungu nisaidie nijue maneno yanayoandika katika kitabu hiki. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakukaribia, tunajua hii maneno yakayo humu ndani si maneno yetu. Naomba uibariki leo, uitakase kwa ajili ya kanisa mzima. Bariki wakubwa kwa wadogo, bariki wasikilizaji wote ambao umewaandaa kwa ajili ya neno la mchana. Najua siku ya leo ni siku ya kujibarikia kwa Bwana, siku ya saba saba kwetu. Naomba uonekane kuleta baraka na mafuriko makubwa ya mafanikio ifurike katika njia za wengi. Kila kwenye kulikuwa kifungo, naomba ukiondoe, uinuliwe watu baraka, uinuliwe watu mafanikio. Njia za wengi zilizokuwa zimefungwa naomba zifunguliwe. Mkono wako uwe juu yao. Kila kwenye walikuwa wamepungukiwa naomba waongezewe. Waombee neema hii na mafuta hii endelee kuwa juu yao kwa jina la Yesu. Bariki hii neno Mungu ambalo tutazungumza leo. Acha ionekane kuwa baraka kwa wote ambao uliwaleta hapa. Wafanikishe Mungu na kuwainua tena sana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, naomba na kukushukuru. Amen. Tunataka kusoma neno fupi. Naomba utege sikio lako. Naombe Mungu akusaidie, shetani asikuibe nafasi ya kusikia neno la Mungu. Na tunasoma kitabu cha Mezali, tutaanza Mezali. Mezali tu ndio tutasoma leo. Huko maneno mbili ambayo tutazungumza pale, na tutafungua Mezali sura yake ya 4, tunasoma mstari wa 7. Alafu tutarudia nyuma kidogo Mezali ya 3, tunaanza mstari wa 5 hadi 19. Nasema Mezali sura 4 kwanza mstari wake wa 7, ile ndio tutasoma kwa ile 4, tutasoma mstari tu wa 7. Na tutarudia nyuma Mezali sura 3, tunaanza mstari wake wa 5 hadi wa 19. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kila mtu awe makini kwa kusikiliza neno linaloandikwa katika kitabu hiki. Ulisikie na ulifuate, likusaidie na likuhimize kwa safari hii ya kwenda mbinguni. Mstari wake wa 7 inasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Simama wili ili tusome neno hili. Kama hauna Biblia, tega masikio, na kama kuna Biblia soma kwa makini. Inasema hivi: bora hekima, basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Amen. Narudilia, bora hekima, basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Tunaenda sasa kutatu.
Mithali sura ya 3 aya yake ya 5 hadi 14.
Ndasoma, acha nisome. Jina la Bwana lipewe sifa. Inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ufanye nini? Tegemea Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Sema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Napenda mnipe sauti, sijui kama hii ni maandiko matakatifu. Kila mtu aheshimu maandiko matakatifu, sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Tunasoma mstari wa 7, inasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Sema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. 8, utakuwa afya mwilini pako. Sema, utakuwa afya mwilini pako. Amen. 9, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya uzao wako wote. Sema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Aha. 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na shinikizo lako yatafurika divai mpya. Sema, ndipo ghala zangu zitakapojazwa kwa wingi. Rudilia, sema, ndipo ghala zangu zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Aha. 11, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Sema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Amen. 12, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendaye. Sema, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwenyewe ampendezaye. Aha. 13, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Sema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. 14, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye anatamani kuliko marijani, wala vyote avitamaniavyo havilingani naye. 16, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Narudilia, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Utajiri na heshima katika mkono wake wa Kushoto. Aha. Njia zake ni njia za kupendeza sana na sema njia zake ni njia za kupendeza sana na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Kwa hekima Bwana aliiweka misingi ya nchi, na kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaketi. Mungu akubariki pia akufanikishe. Tuna somo ambalo tunapenda tuzungumze hapa. Ninasema jitafutie hekima toka kwa Mungu. Haleluya. Kujitafutia hekima kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mnihurumie, mnifuate vizuri kwa hii somo, sababu dakika zangu ni kidogo. Ndio maana nilipenda muvirudie hapo, kama Mungu angenisaidia asikie maombi yangu vibakie ndani kwenye chapa ya moyo wenu, itakuwa ni amani na tena ni baraka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hapa Biblia inatuambia hivi kwamba kuna wakati ambapo unaweza ukamkuta mtu, lakini ule mtu, juu ya ule mtu ukashikamana naye, juu yake kuna kitu Mungu aliweka kwake kuwa mlango wa baraka. Kama unasikia ile mstari wa 19, juu yake kuna kitu kenye Mungu alimpanda hapo, lakini naye ni mwanadamu kama weye, lakini ukamshiriki au ukamsogeza maisha yako, anakuwa baraka kwa maisha yako. Kuna watu ambao Mungu alikaa ndani mwao akawaweka mo misingi yake, akawaweka mo baraka zake, akawaweka mo njia yake. Na usimuulize Mungu kwa nini alifanya vile. Na ule mtu naye mwenyewe akajiangalia, aweze akajitambua. Haleluya. Hekima jitafutie. Hekima toka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa wakati unapomaliza okoka, unaingia muokovu, naamua kusema ya kwamba na mie namupa Yesu maisha yangu. Usiwaze ile neno unaiongea kwa wewe mwenyewe. Kuna roho ya Mungu ikawa kwenye mlango wa maisha yako. Sasa lazima ufanyie kazi ile neno. Ni ya kidogo na bamingi wanaidharau kwa kuwa banakaa mnafasi au area ya watu wenye wanamzoea Mungu. Mtu akakaa katikati ya watu wenye wanamzoea Mungu, attention, anapotea bila kujua. Kama usipojikontrol ujue unakaa wapi na watu wenye ulikaa nao ni watu gani, unawaingia tu ndani, unashindwa kuelewa banakaa ako wingu gani. Kama kabisa ndani mwao mnakaa neema ya Mungu au kama ile neema ya Mungu haimo ndani mwao. Ukikaa ndani unaweza ukapoteza msimamo wako. Kama Roho wa Mungu ndio anakuongoza kukaa na wale watu, utajua wale watu juu ya nini Mungu aliwaleta kwako na juu ya nini Mungu aliwasogeza karibu na wewe. Italomba ufanye utafiti. Ile ndio wanaita wokovu. So wokovu, Mungu hawezi akakupa wokovu kisha kuseparia kuweke nafasi. Lazima atakuandaa kwa kutuma katikati ya watu kama vile alimfanya Yohana. Yohana alizaliwa munyumba ya utasa na munyumba ambaye angepata raha yote, lakini alipoachishwa maziwa, Biblia inatuambia kwamba Mungu akamtosha. Akamwambia mama yake na baba yake, mtoshe mtoto hata kwa Maria hapa, akaenda jangwani. Haleluya. Akaishi kule na nyoka, akaishi kule na nyama za mwitu, na akakula chakula ya kule yenye haitengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Lakini sasa sauti ya Mungu ilimwambia, toka sasa waendee watu. Akaenda katikati ya watu. Biblia inasema alikuwa na sauti moja ilikuwa inasema ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Akaingia mu watu. Unajiuliza alijuaje watu na alikuwa hajawaona? Lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye, akamtuma katikati ya watu.
Sasa hawa watu walimtuma kati yao, Mungu alikuwa amemupa mission kujua ya kwamba hawa watu ni watu wa Mungu ambao waliitwa na Mungu, lakini shetani aliwatekaka mateka akawafunga. Lakini sote ongea kwao, wale watu watarejea kwa Mungu, watamjua Mungu, watamsikia Mungu, na kwamba kila mwenye atakayekusikia na kusogelea batiza hayo. Haleluya. Mshirikishe na ile neema ambayo iliyokutosha kusudi uwe mmoja wa wale watafunguliwa. Akawaokoa watu wengi na watu wengi wakabadilishwa. Sasa katika habari ya kutuma katikati ya watu, Yohana alijua kitu ambacho Mungu alimtuma na kwa wanani, sababu sio kwa wote. Yule ambaye atakubali ile sauti, pokea yeye, mfanye kuwa rafiki, msogeze karibu, ule ndio mtukuze Mungu pamoja. Sasa kuna watu ambao wanapewa neema kutoka kwa Mungu, na ile neema yenye balipewa na Mungu banashindwa kuijua kwa kuwa hawakuweza kuomba Mungu tujalie tupewe hekima itokayo wapi? Mbinguni. Hekima. Sasa hekima ni nguvu ambayo inakamu mtu, inampaka mawazo tofauti na mawazo yake ya kawaida. Tuko na mawazo ya kawaida hapa sisi wote ya kujua jinsi tunaweza tengeneza chakula, jinsi tunaweza jitengeneza kuvala, jinsi tunaweza jikomporte kuheshimu watu, jinsi tunaweza kukaa mfamilia, jinsi tunaweza kukaa msociete, jinsi tunaweza ishi mkazi zetu za mikono. Ila haijakuwa hekima. Kuna hekima ambayo itokayo kwa Mungu iletayo ufahamu ya kujua mtu hata na mawazo yenyewe anawaza. Haleluya. Akitawaza, unaona mawazo yake inataka kurukisha, kutaka kushambulia neema. Wenye wanashambulia neema habiko wenye biko mbali, ni wenye wanakuwa karibu ya mtu. Ndio wanashambulia neema yenye iko ndani mwake. Ile neema yenye iko ndani mwako ikashambuliwa, na we mwenyewe unajishindwa kujua kwamba eske nina neema ile ya Mungu ndani mwangu. Sababu unapata kujua kwamba nimepungukiwa na hekima ya Mungu. Haleluya. Sasa ile hekima ya Mungu inaposhambuliwa mtu, ndio unakutana mtu anaanza kufanya venye anataka. Si ajabu kutane mtu aliitwa na Mungu na akaokoka na akapokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini kesho nakutana na ambatana na watu wenye hawamjui Mungu. Oruke Biblia inakataa ya kwamba tusitembee nao hata kukula tusikule nao. So nakutana mtu anaungana nao kwa kuwa hajui anaungana nao kwa nini. Anaangalia vyenye viko wanafanya, anawaza ya kwamba batu yote viko kawaida. Sasa kitu kitakachokutokea maishani utasahau Mungu kwenye ulimpata. Unajiuliza hii upagani ilitoka wapi? Ilitoka mwantourage ya watu ambao ulishiriki. Na kuna mtu ambaye akasogelea watu wenye viko na neema ya Mungu, wenye hekima ya Mungu inatumika ndani, na anakuwa mwenye hekima. Haleluya. Ndio vile Sulemani alisema, ukaishi pamoja na wenye hekima na utakuwa mwenye hekima. Utapokea hekima kwa wale wenye hekima. Sasa ukasogelea wapumbavu, unashiriki upumbavu wao. Utafanya vya kipumbavu, unafanya vyenye havifanani. Sio unakutana leo mtu mzima alizaliwa, lakini anazaliwa anajua kwamba mimi ni mwanamke, anaenda huo mwanamke mwenzake, na mwanamke haoaki. Lakini shetani anakuonyesha kwamba wanawake wanaweza wakaoana. Yesu anaweza kwamba ile ni hekima ya kimungu, ni hekima ya kidunia, ya kibinadamu. Haleluya. Ya kimashetani. Juzi tulikuwa tunazungumza na mtu mmoja, tulikuwa naye tunazungumza habari ya maneno ya Mungu. Walikuwa bakaleta sije, tuko kwa watu tunakutana tunakaa nao, ili tulisikia tunaongea. Unakaa na watu, na kama unakaa nao, ilifokuwa unabajua bali ni watu gani kusudi ujue mazungumzo gani unaweza zungumza nao. Mimi nilikaa nao, akakuwa anazungumza, akazungumza juu ya habari ya maisha yenye watu wanaweza kuwa wanaishi ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Kisha mmoja akasema sema, lakini unajua mimi kitu kinanikoroga sana, nashindwa sana kwa kuwa niko naona kwamba wenye wanapoteza watu sana mwa hii dunia ni makanisa. Makanisa zinapoteza watu sana. Nikasikiliza yenyewe anaongea. Nikamuuliza, ndugu, kanisa linaweza kupoteza mtu namna gani? Aseme ndio pastor, unihurumie kukuiongea. Sema kwa kuwa watu ba mingi sana leo unakutana anatengeneza kanisa, lakini ile kanisa anatengeneza iko anaonesha watu ya kwamba watu wakatoa sana ndio pale watamuona Mungu. Ase lakini pastor, ile ni kweli. Siku kwenye niliingia kinjua ilinifukuza. Nikamwambia ulikimbia kwa kuwa haukujua ulishiriki nini. Lakini ungelijua venye ulishiriki usingelikimbia. Na kwa kuwa yeye unaongea ni kweli, kanisa zikwamo matapeli wa mingi.
Na bamingi wanafanya kazi ya Mungu lakini hawakuitwa ndani. Ukamuuliza Mungu alikuitaka wapi? Ulikuwa unafanya nini Mungu akakuita? Hana. Bilikuwa yeye uanze kazi ya Mungu. Ajua. Yaani alisikie tu jinsi wanahubiriaka Injili na yeye akaijifunza tu. Si mtu anaweza jifunza mlio ya imbwa na haiko imbwa. Mtu anaweza kujifunza mlio ya ndege na haiko ndege. Sababu nyingi balijifunza sauti ya watumishi ya Mungu, maneno ya mahubiri, na unakutana wanaifanya practice na wanaimaîtriser na wanaifanya. Na akakuwa na Mungu alimjalia akapewa sauti na juhudi ya kuongea. Anawaza aseme anapewa karama za Injili, anatengeneza kanisa. Sasa ukienda muulize unaenda kufanya nini kanisani? Hajui. Sasa ukamshiriki utafanana na yeye. Sababu hiyo utafanya havitalingana na Ukristo. Sababu Wakristo biko na habitude yao, biko na tabia zao za Kikristo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikamwelewa, nikamwambia confusion uko nayo. Kama uliweza kuona vingine vyenyewe vilikushinda, uliokoka, hukuweza kujua uliokoka kutoka munini na vilikuwa na saa yenyewe uliokoka, ule mwenyewe ulishiriki, ulimwona hapo nini ndio akusaidia kwa maisha ya baadaye au kuvielewa. Sasa kwa kuwa kuvielewa vyenye ulifuata ndio vyenye uliona. Kama ulienda kule unatafuta utajiri au unatafuta makombo upate pesa, ulienda kutana mwenye iko na hubiri habari ya pesa, sasa ilibidi uungane naye. Lakini kama uliokoka unajua kwamba unaenda mbinguni, ungepasha shiriki na wenye wanaenda mbinguni. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Chumu dunia mko watu, humu dunia mko makanisa zenye juu nilimpa rezo dini pa. Kwa kuwa kuko watu ambao wanahubiri Injili kwa ajili ya faida zao, na wengine wanahubiri Injili kwa kutaka ya kwamba wapoteze huo muda. Wengine wanahubiri Injili kwa sababu hawana vya kufanya. Wengine wanahubiri Injili kwa kukonkira zao, kupinzana na wenyewe walipewa Injili. Sasa Injili inakuwa au michanganyiko. Sasa wenye waliitiwa wanakuwa sawa vile hawaonekani, kwa kuwa waliitwa kwa wale watu na wale wenye waliitwa kwao ni wa mingi. Sasa kwa kuwa wanaingia na mifurugu, wanakosa kwenye wataingia. Sasa unakutana watu wanakuwa sa kondoo wenye wanakosa kwenye watachunga, wanapotea. Sasa ile itapelekea watu wa mingi kuambia Mungu, wenye wanasikia neno la Mungu, kuambia Mungu tuongezee hekima ya kimungu, tuelewe wakati tulipookoka tunapaswa kufanya nini. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu akajua saa yenyewe anaokoka afanye nini, afanye nini, Mungu atamwambia vya kufanya. Sababu kila kuokoka kwenye mtu anapaswa okoka kunapaswa kuwa na instruction. Hakuna wokovu ya kukaa tu. Ukaona wokovu ya kukaa tu, ndio maana utafuta mtu anakaa kanisani anaanza waza ya kwamba nipate pesa wapi. Unaona kiwete Petro na Yohana waliingia kanisani, walikutana na kiwete aliokoka zamani mbele yao, lakini alikaa mlangoni, alikuwa na kitu hiki kenye alijua kenye kinaweza kutoka kanisani ni pesa. Haleluya. Bamingi wanakaa mlangoni pa kanisa, hawajui kingine kinatoka kanisani ni pesa tu. Mimi hawajajua ya kwamba na udhaifu wa maisha yao Mungu anaweza kaiondoa, na vifungo vinavyofunga Mungu anaweza kaviondoa, na kutokuona yenye hawawezi Mungu anaweza kaiondoa. Anakaa kanisani, anajua kwamba kanisani muujiza tu inapaswa kufanyika mle ndani. Okay, hakuna muujiza ya bila wokovu na hakuna wokovu ya bila muujiza. Sasa wakati walipomuona wakamwambia, hatuna fedha na hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho, na kwa jina la Yesu simama uingie kanisani. Akaingia kanisani, akatoka mlangoni. Haleluya. Ile siku akatoka mlangoni akaingia kanisani. Sasa sikia kanisani ndio kunaenda tafutiwa pesa? Hapana, ni nafasi ya kutukuza Mungu. Biblia inasema ya kwamba akaingia mle kwa anarukaruka. Watu yote wakajiuliza, haiko ule alikuwa anakaa mlangoni, yule anatumia mweko anarukaruka ni yeye. Wakamshirikisha neema na akaingia kanisani pamoja na wao. Ile siku ilikuwa ya siku ya kwanza. Yeye kazi yake ilikuwa ni kulomba pesa. Wakati mwingine watu mingi wanakaa mlangoni wakitafuta matunda ya neema. Orke matunda ya neema haiko njoo neema. Kuna matunda ya neema na kuna neema. Sasa kwa kuwa unapungukiwa na hekima za Mungu, Zinapoisha maishani mwako, mawazo yako yanazoofika, unakuwa unawaza vidhaifu. Kuna watu ambao unaweza kukaa naye, unatafuta kumzungumza, unakosa na mazungumzo, utamzungumza kwa kuwa hana mazungumzo anaweza pata apokee kama asipopata msaada, kwa kuwa mawazo yake yote yanalala mu msaada. Haijui ya kwamba kuna kwenye watu wanaweza tengeneza kusema ya kwamba tulale hapa kwa ajili ya hii neema, kwa kuwa mafundisho ambayo tuko nasikia ni chakula cha uzima, kinashinda na chakula. Mtu anasahau kwamba anaenda kula, kwa kuwa neno la uzima linakaa ndani mwake. Unasema injili inahubiriwa, watu ba mingi sana wanalalaka kwa kuwa hawana kwenye watapokelea. Hekima ya Mungu hakuna. Nguvu, neema ile yenyewe walipokea kuwaokoa haina chakula, sababu chakula ya neema ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ikuingia hapo ndani, sasa neno liko linahubiriwa, unakuwa unalicheua. Haleluya. Unakuwa unalicheua. Unajua kucheua ni nini? Yaani kutafuna, kusaga kusudi umeze vyenye viko safi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Biblia inasema ya kwamba hapa kwenye tunasoma katika kitabu cha Mezali. Hii Mezali yani ni mifano yenye Sulemani alikuwa ametoa. Sababu Sulemani alijaliwa sana kujua vitu vya mingi sana vyenye alifundisha na vyenye aliona msiku zenye aliishi, na katika kuvijua alivifundisha. Sasa na katika kuvifundisha aliweza kuviingiza sana mubatu kusudi wavielewe. Sasa ukienda kuangalia vizuri maisha yenye Sulemani aliishi na kifo cha Sulemani hakikufanana. Mafundisho alifundisha na kifo chake havikufanana. Ndio maana kila mara nawaambia kwamba ukaingia muokovu usiombee sana vinyoko nafanya, lakini ombee siku yako ya mwisho. Hatufanyi kwa sababu tumalize muda au kwa watu wenye tuko nafundisha watu wote. Tunakaa kusudi tufanye kazi ya Mungu siku moja twende wapi? Tuendake mbinguni. Kwa kuwa siku yenyewe tutamwona Mungu. Tumalize safari yetu kwa amani, tuimalize kwa salama. Ile ndio objective ya kabambi. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Sulemani akafundisha watu akasema ya kwamba kuna nafasi unaweza ukakaa, na pale kwenye unakaa unaishi na mtu, lakini juu ya ule mtu hukuwako neema, ile neema inakuangukia na ile neema isingelikuwa juu yako, lakini kwa kuwa Mungu amekushirikisha ile mafuta inakukaa, inakuingia, na unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Hamuyaona mtu anaanza kunywa pombe na alizaliwa haya ikunywako. Unaweza ile pombe ilimshambulia nyumbani ikajileta. Pombe haiwezi kuatakia mtu. Lakini si ajabu hivi mko hapa. Kesho mnaanza kukunywa pombe, mnaanza lewa, mnaanza mnaanguka. Unaweza mwenye anakuona siku ya kwanza yenye ulilewa ya kwanza, premier jour ya kulewa. Unajua benye wanakuonaga jinsi wanacheka. Kama ndio siku ya kwanza kulewa. Maangukizo ndio naanguka iko tofauti na benye wanazoea. Unaanguka vitu vya kuchekesha sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kuwa vinyolika ndio yenye wanakuwa wanaona, wanaonaka mwenye alikupeleka jinsi alikuua sana. Ndio ile jinsi wanachekaka, wanacheka jinsi ule alikurahisi na anakuingiza na jinsi unaanguka tofauti na jinsi wengine wanaanguka, wanacheka. Na wanapata sifa, ule anapata sifa kuona ya kwamba alikuweza kukuangusha. Mnajua ya kwamba kama mtumishi wa Mungu banamkutana banamkamata muuzinzi, na mbona banakwaka banaipibulia, unaweza waza sema kuzinzi hakuwaki mudunia. Unaweza kuona hauya kuwa kule ndio mwenye anaanza. Sababu gani? Ni kwa sababu yenye wanafanya haliko vyako venye wanakuangusha, wanapata sifa. Tujitahidi sana tuelewe ya kwamba wakati tunataka shirikiana au tunataka rafikiana, turafikiane na mtu mwenye tunaona kwamba tunaweza mtosha hako nini. Kutana mwenye unahitaji au mwenye unatafuta, ule hana navyo, epukana na ule mtu. Sasa wakati hekima ya Mungu inatoka mtu, kitu kenye kinakutokea maishani inakuwaka kwanza fanya vitu vyenye usingeweza fanya, na sasa yenye unakuwa unavifanya, watu wenye wanakuwa wanakuona mudunia, wanakuwa wanaona kwamba Ulimpoteza Mungu. Omomau dunia hii kwenda tafuta watu wenye wanapoteza Mungu kusudi wakamate. Sasa Paulo nani Sulemani akashauria akasema hivi, shikamaneni na watu ambao Mungu alijalia neema ya kumjua yeye, na mjifunze sana ile neema ya Mungu ikae ndani ya mioyo yenu, iandikwe kwenye ubao wa mioyo yenu, mshikamane nayo siku zote za maisha yenu. Niko napenda tusome mstari wa 9, usikie jinsi inaongea. Mstari wa 9 wa hapa kwenye tumesoma. Mstari wake wa 9 inasema hivi. Inasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa na kwa wingi wa mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Haleluya. Aye tu hii neno kama ukaifuata, kuheshimu Mungu kwa mali yako. Chupa mingi wanatuambia kwamba mali haiko parti moja ya Ukristo. Sasa aye ndio sasa itakuwa mpati ya kuheshimu Mungu, na yetu inaweza kuwa parti ya kumdharau Mungu. Juma ile nafasi nakwambia, kila urafiki wote ambao mwanadamu anaweza akatengeneza, unifuate vizuri, kila urafiki unaweza ukatengeneza yote, iwe kwa mtu yeyote, inakuwa kana contribution ta contribute kwa mali yako. Na ile mali yenye Mungu anakupatiaka inaanzia kukidogo mpaka kuwingi. Sasa pale ndio kwenye watu wanashindwaka, kama walikuwa wanakutana leo, watu biko wanashuka wanarudia nyuma. Tunaona hii sadaka zenye mnatoa leo, mnihurumie kwa kuiongea. Watu wa mingi bakaleta sadaka hivi. Sio kwamba hapo unakuwa unashirikisha watu wenye wanaombaka mali hapa, unabashirikisha mali yako. Kisha ule wewe mtu mmoja mwenyewe ulifanya ile contribution. Hii ilitoka msehemu ya mali yako. Kesho tena unatosha sehemu nyingine, wewe unashirikisha watu wenyewe ni bakahaba kule nje. So unarudia unakuwa nafasi mbili mara moja. Sasa hapa Mungu mwenye atakuangalia atakuangalilia wapi? Hapo ulipungukiwa hekima ya Mungu. So kuna akili zilizokuongoza kwa ule aliyekuumba zikaleta sadaka. Tena wewe ule mtu mmoja unatosha tena mwa ile sehemu ya ile sadaka, unaenda ile parti ya ile sadaka juu, parti hiyo ndio ilileta hapa. Parti nyingine unashirikisha ulimwengu. So unaishirikisha ulimwengu ndio unakutana vyako vingine vinashindwa kuendelea. Ulikuwa unajiuliza umaskini unatoka wapi? Kwa kuwa shetani ni mjanja, akaona ya kwamba umetoka machoni pa Mungu, hekima za Mungu zimekupunguka, analetaka ufunuo. Bamingi hamjui kwamba shetani analeta ufunuo. Na ile ufunuo si kwamba ni ya kimungu, lakini inakuja kwa mtu wa Mungu. Sasa kawa amefunuliwa kusehemu ya mashambulizi yenye iko nayo, anashindwa kujua namna yenye atajua atadifferentiate mafunuo. Shetani anakuonyesha kwamba benye biko banakuloga, anakuletea ba muyomba, anakuletea ba shangazi, anakuletea benye biko kunyumba. Kumbe unashindwa kuexamine hii mashambulizi inaweza kuwa ya aina gani. Kumbe ulikamata baraka yako ukaishirikisha sehemu Mungu, kisha ukaishirikisha ingine shetani. Sio unakuwa unakutana vitu vingine viko vinashindikana kwa maisha yako. Tuseme mfano, ukutane mtu uko na una neema ya Mungu na mazao za Mungu. Sasa hivi sisi tunafanya kazi ya Mungu. Mtu atosha envelope yake akupatie mfuko mitwaro 10. Kisha uitumie tena we ule mtu mmoja, ukamate hii envelope uende uishirikishe mtu mlevi, juu mpatie kuja aende auze pombe. Anakuambia kiu nataka niue frere kama unaweza nisaidia. Unatosha lukumi unampatia, anauza waragi, anasema siwezake soda, anauza waragi, anaweza kuikunywa pale. Sio unasikia sifa, unaona sasa vile ulitoa sadaka. Hapa hukutoa sadaka, ulipoteza. Pengine anatosha ile sehemu, anaipatia tena ba malaya. Ye ule mtu mmoja ulipata kwa Mungu. Tena unatoa kwa sehemu tena unaenda fanya hapo vitu vyenye havina maana. Sasa kwa macho ya Mungu unakuwa kama mwenyewe umelaaniwa na unashindwa kujua ile laana imetoka wapi. Jina la Bwana lipewe sifa. Niliona mtu mmoja, kulikuwa mdada mmoja yuko analalamika kwamba biko wanamshambulia. Pastor alimuuzia gari.
Lakini sasa anashindwa kuendelea na yuko anadai ile gari yake. Pastor yuko anasema ile gari yako ile dada irudisha. Anasema wewe unichezee tu kisha uniambie sema nilete gari. Mimi sitaileta. Na kama unanichokoza, mimi ndaenda mule mkanisa niongee jinsi ulijiangalia. Hii gari sitairudisha. Mtu huyu unajiuliza sadaka ya Mungu. Wewe unaishi kusadaka. Lakini sadaka tena unafanya amo zangu. Kuko vitu vingine Mungu akishakubebesha mzigo ulifuko unajua hivi mimi napataka vinatokaka wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Na kubishere kuko vyenye si hatuwezi fanya. Mimi watu wa kawaida kule wanaweza vifanya. Juu sadaka, pesa zetu ni sadaka. Zetu tunakula ni sadaka. Hakuna siku hata kama nitumike zako zianze kwa sababu za sadaka. Haziwezekani. Sasa ikiwa kwamba siku kwamba sadaka aliye tena nizifanya mambo yenye mimi nataka. Haiwezekani. Huko venye sisi tafanya, mimi watu wengine wanaweza kuvifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kuwa hekima ya Mungu lazima isilmonte akili zako za kuwaza na zinatawala matendo yako. Yenye utakuwa unatenda vifanane vyenye unaishi ndani. Unakutana mtu anavala picha, lakini ile picha yenye anavala haimfanani. Malimbuko yako imtukuze Mungu. Si unakutana mtu aliomba baraka kwa Mungu, lakini sana ipate ile baraka aliomba kwa Mungu, hailete tena sifa kwa Mungu. Ndugu yangu, haona ya kwamba hapo umejilaani mwenyewe na hakuna mwenye alikulaani. Huko watu mapepo ziko zinashtaki kwa Mungu kusema ya kwamba huyu anatuhukumu, lakini haiko sisi ndio tulimloga. Na hatuyamshambulia. Bali mingi wanawaza sema kila shambulizi ni mapepo. Huko mashambulizi mengine ni akili zako dhaifu. Hekima inapunguka, unaanza kufanya venye havipaswi kufanyika. Hauyalogewa, pepo hazija kuingia. Lakini hali yako tu inakufanya ya kwamba ufanye vyenye havipaswi kufanyika na mizimu haiya kuingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa utaniuliza namna gani? Na kuambia hivi, wakati ambapo unakuwa unaomba, sio hivi tunatoa hizi sadaka zetu hapa. Kuko watu wenye Mungu atafungulia milango. Haleluya. Anakuingiza, utapata kazi ma entreprise fulani. Kuko wenye utapata makazi hapo za mzuri. Kuko wenye batatoka banapata mangajima za kabambi. Banasinya makontra za kabambi za mapato yenye walikuwa habayagusaga hapo. Ba mingi batanunua vitu gari ya bei yenye bazazi babo habayaweza kukanyanga ndani. Unalala munyumba, nyumba yenyewe wewe mwenyewe unajua kwamba nyumba ya kwenu ni mayani. Lakini sio nafika mule, hekima za Mungu zinafanya nini? Zinapunguka. Wewe ule ule mtu mmoja mgari ile unakuwa uliko kwa unaenda sasa na gari kanisani, unakuwa unaenda nayo mu masorti zako za mu mahoteli, mu mabar, mnafasi za maliksi liksi kwenye mapagani banavuma, na wewe ndio kule kwenye unaanza enda mikusanyiko ya vile. Siku ya Mungu kanisani kwenye ilifokwe uparkinge gari yako kwa kanisa uombe Mungu. Vya kuomba Mungu vinafanya nini? Vinaishia pale. Ulikuwa na amani na nyumba yako, mnaanza makelele au kama tiketi. Mgari mnaanza kwa machupa ya pombe, makondomo ndio siongee. Unaanza pala kilote dimanche. Na masandali. Wewe ule mtu mmoja. Unataka kanisa unaanza kuona kwamba wenye wanaombaka Mungu ilifo kwa mamaskini kwanza. Sasa wewe ulikuwa kanani mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kama unaielewa vipi. Wenyewe wanapaswa kuomba Mungu ni mamaskini. Sasa wewe ulikuwa nani mbele? Hapa Mungu alishakukushanje tu. Njoo sasa unaona kwamba wenye wanapaswa kukaa kanisani wenye habana mwaye, wenye habana makazi, wenye habana vya kufanya. Njoo wanapaswa kuingia kanisani. Ibada za jioni ndio siongeze, ulishasahau zamani. Maombi na mafumbo ndio siongeze, sababu chakula ishakuwa harambee. Maisha yanageuka. Hekima za Mungu zinafanya nini? Zinakuisha. Si kwamba wokovu inazimika, wokovu ingali. Na ukakutana watu ya Mungu na masalimi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini na kama uangalie na Bwana Yesu asifiwe na itaishi. Wataanza kuwa wanakusalimia, ndugu yangu Bwana Yesu asifiwe, hamjambo. Juu ile ndio alishazoea sana. Juu ndio unaanza kuita watu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe, jambo sana basi. Hekima za Mungu zinafanya nini? Zinaishi. Sasa baba tunaanza cheka.
Watu wa Mungu wanasema muangalie. Wanakuona wewe tuna baraka ase yako, eh? Ase yuko na bei ya nguo ya gari ya bei. Unajua kwamba wenye na gari za bei wanavala manguo tu za bizari bizari. Kama hawaokoki. Siko nasema ya kwamba sio tajua kwamba tena mimi nazivala batanionea kwa gari yenye mimi navala. Gari inashinda nguo zenye mimi navala. Hata vale nguo ya mtu ya nani ya 12 na anatembeza gari yenye ya masa $1,000. Utasema ya kwamba huyu anavala vibaya? Hapana. Ba mingi sana hata hivi mko hapa ile ndio biko banaomba Mungu awafanyizie. Aombe kitu kingine, naomba hekima ya kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Mnajua kwamba kuomba neema ya Mungu ishukie mtu ni majaliwa kutoka kwa Mungu. Wakamletea msichana vitu mbili kwa mikono yake. Eh? Chagua. Tukupatie ufalme, kipande cha ufalme tunakikupatia kwa sababu ulicheza vizuri kwa hii anniversary. Sasa akaenda kwa mama yake akamwambia usiombe ufalme na usiombe fahari na heshima yoyote, lakini ndio ulombe kichwa cha Yohana. Wakakileta. Ufalme iko mbele yake na kisu cha kukata Yohana. Akasema mnipatie ile kisu Yohana kwa hii sahani. Sasa Yohana alikuwa alipata nini? Hakuna. Watu wengi wanaomba vitu vya vitu. Wanaomba kitu kenye kinaweza kubasatisfy kwa ile wakati, lakini hawaombi kitu kenye kinaweza bajenga kwa siku zijazo na heshima ya maisha yao. Unaona hivi tuko hapa. Ba mingi biko bana kaumu na hivi tuko tunahubiri hapa bisikii. Hapa lokote hapo kitu. Usiwaze sema ya kwamba hawapendi kukaa humu, wanapenda humu na wanapenda Mungu. Ni watu yote dunia mzima inapenda Mungu. Hakuna mtu mwenye hapendi Mungu hata huyu mmoja. Lakini kumwabudu sasa ndio kuko shida. Kila mtu anamwabudu mnamwona yenyewe haieleweki sababu hekima ziko ndogo ndani mwake. Watu yote dunia mzima ukauliza na wale basamize wote watakwambia Mungu tunamjua. Tunampenda sana Mungu ndio anatubarikia hapa. Mungu ni mmoja. Unauliza sasa heshima mnampa ni gani? Unakutana venye viko wanafanya ni vingine. Mungu watu wote wanampenda, wanajua kwamba yo hakuna asiyejua ya kwamba mwenye anabariki watu ni Mungu. Mungu ndiye anainua watu. Lakini sasa confusion yenyewe inafikia kwenye watu wasimubarikiwe nayo ni nini? Ni sababu ya namna ya kukamata ule Mungu. Na jinsi ya kumkamata ule Mungu, hutamkamata kwa wewe mwenyewe, inatakiwa umuombe hekima yake. Haleluya. Hekima kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Inapoteremka mu maisha yako, ndio utajua jinsi utamumetrize. Kila siku akakupandisha na unapanda daraja. Unapandisha unapanda daraja. Unapandisha unapanda daraja. Haleluya. Utaona jinsi Mungu atakufikisha kwa kilele. Sio jinsi Sulemani alikuwa. Sulemani kila hatua Mungu alikuwa akimtia ndani, anatukuza Mungu, anafanyia Mungu. Sababu mingi walikuwa sasa, si yeye alikuwa tajiri ndio maana alikuwa anafanya vile. Okay. Lakini usiwaze kwamba hakuna utajiri ambayo inakuweka kwa mtu kama ikuanzia umaskini. Na hauwezi jua kwamba unakuwa tajiri kama kuokoa maskini mbele. Ndio maana umaskini nayo Mungu anairuhusiaka ikue kwa mtu kusudi siku atakuinua ujue ulikuwa nani mbele. Haleluya. Sasa hauwezi jua ulikuwa nani na hauna hekima. Juba mingi sana ukamuuliza jinsi alikuwa kwa zamani. Ajui. Unaona kuna wimbo moja nilipata mtu mmoja alinitumia. Akasema nisikilize. Ni mwenzetu tuko naye humu kanisa, iko voyage, anazoea sana kunitumia kwa vitu moyo wa kufurahisha moyo wangu, akaona kwamba ni vitu vinahubiri injili. Sasa akanitumia wimbo moja yenye mwimbaji yuko anaimba, sema ndugu zangu, si wote tukae tuangalie Mungu alitutoshaka wapi. Eske uhakika tukongee vile watu ba mwe wote hapa amujue kwenye Mungu aliwatoshaka? Mnajua. Lakini kwa nini mko na manunguniko hapa kwamba Mungu haya watendee? Ni kwamba hana kwenye aliwatosha kweli? Kama mtu unamubeba kwa mgongo kisha anakuluma anasema unamtesa. Eh? Kule kwa mgongo unaweza fanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nawauliza, unabeba mtu kumgongo kuna tamu mvukishe mai asikanyange mumai. Eh? Kisha kule kumgongo mnakuwa katikati ya mai anakuluma. Eh? Unaweza fanya nini?
Ndio vile tunamfanya Mungu. Mungu anatutoa kwenye tulikuwa. Angali na sie munjie kwa anatupeleka kwenye tunapaswa kuwa. Si wale wale munjie tunamwambia seme Mungu unadanganyika. Eh? Maisha unatutesa sana, unatusumbua sana. Maisha inatusumbua sana. Inakusumbua wewe unaichukua, mimi nakubeba. Mimi niko na kutosha kwenye ulikuwa na kubeba kwenye unapaswa kuwa. Sasa ungali munjia au yafika. Sasa unaanza nungunika. Uniambie Mungu atakufanyia nini? Sio unapungukiwa hekima ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu kweli. Mingi hapa kisu kwa hapa. Jana nilifungula mtu mwali nilitumia, tuko na grupu yetu ya kuna grupu moja ya bazi bazima. Bali nitumia hivi vitu jinsi watu walikuwa wanaishi kwa asili. Nyumba za asili, chakula ya asili, maisha ya asili, ile mateso ya asili, masahani ya asili, kila kitu cha kiasili asili. Sasa mimi niliangalia nikakumbuka maisha yangu, nikasikia niko nasema haya. Kisha nikakaa muda mrefu nikatafakari, nikasema lakini si vinavyo ni mafundisho hivi. Hivi vyote Mungu alitusahaulisha na hatutaviona tena milele. Jina la Bwana libarikiwe. Huko venye hatutaona milele, hata siku moja hatutaingia hapo tena. Huko watu hapa hawatakula tena chakula yenye haina mafuta.
Mazima.
Sio kwa wanapiga maharagi, mafuta hakuna wiki mzima. Bana viti yake yulu ya maharagi ya viazi. Hakuna mafuta, wanatia yulu hivi. Mnakula. Viazi vinaivya na maharagi inaivya, wanaweka yulu. Mkula. Havina hata kuu moyo. Pale ya chumvi tu.
Mazima.
Lakini Mungu akutue. Unaanza kuwa na bidoo ya mafuta iko pale. Maharagi yote yanaanza kuwa ya rouge mbele uitafuna. Na kuu ingine huko unasikia iko inanuka saa nyama. Lakini unashindwa unakaa kumeza unatafuna kichwa chako unasema, sasa finally Mungu utatutoshaka hapa wakati gani?
Akupeleke wapi?
Akupeleke wapi kwenye huyaona kwenye alishakufikisha? Shukuru kwanza hapa juu na hapa hukumuombaka. Yeye alikutaka tu akakufanyia tu neema yake akakufikisha. Si shukuru kwanza, sio kwamba hii shukurani ya kuelewa kwenye huko na kujua kwenye ulitokea inaweza kukufikisha kwenye unapasha enda. Haleluya. Kama kweli mtu anaikala mwafya, kama unaenda kule, kama mtu anasema ya kwamba aba waotese dake basi kupokee mundege. Bana kufikisha tu Entebbe hapo. Unaweza jua ndege itakusafirisha. Bakusema ingia wewe peke mule juu ushatusumbua. Ingia mule uchakule ndege itaingia ndani. Unaweza kuwa ulikuwa unaenda Canada unajikutana unaelekea mahali. Jina la Bwana lipewe sifa. Memba nakutilia tu wenyewe watakusaidia pale kwa kuongoza mlango wa nini? Wa ndege. Sasa karibu ushukuru, sema Mungu merci kuona ya kwamba ungali unanioriente kameme kujua kwenye niko, wewe unanileta hapa. Kwa hiyo tuko na shukuru. Mko na mateso ya mingi yenye mko mnaona sasa vile ni mateso, lakini kidogo nawaambia kwamba kama bakakurudisha nyuma ni shukurani ya wale wenye uliacha. Wewe uko shukurani ya wale bakakuona tu batashukuru. Mwili tu yenye uko nayo, mwili tu bakakuangalia tu Yesu ulishakanyoroka. Nilimwambia kwamba kuko wenye biko na miguu hapa, miguu unaweza telekeza chakula na unakula. Tangu uko diza au ya kanyanga chini. Miguu iko saa mikono. Miguu yako hapa na chini ya miguu vyote vinafanana. Lakini mwenzako miguu yake. Kitanda kile unafanya angalisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio alikuwa kwa friend yako, mlikomalana naye mkate. Tupige kwanza Yesu makofi na vigelegele. Tuseme Mungu uko mkuu. Haleluya. Unaiona ya kidogo lakini ni ya kabambi yenye Mungu alishakuwa kukuvula na akakuvalisha na hakita kutokaka. Uko na watoto wenye wanapendeza, unawaona gisi vyenye biko wanaongea, masomo biko wanasoma, biko wanatotola luzungu hapa, bakaenda kule wanaweza baangaje muonje kule kule ku village, kila ONG kafungula watoto wako wanaweza waita. Mimi nasema bongo, hakuna wenye watoto wao wiko hapa wakawapeleka ku village ya kwao, Kisha mzungu anakuja kufungula kwa onyesha watoto yako ndio watakuwa angaje. Ah. Lakini kwa kuwa kwenye huko maelevation za zaidi ya jinsi huko, unaanza jicomparer na venye ulikutana kuliko jicomparer na venye uliacha. Uelewe ya kwamba Mungu kuko kwenye mimi alinitoa na kuko kwenye ananipeleka. Sasa kwenye ananiinstaller, c'est-à-dire iko na mawazo mazuri kwa maisha yangu. Haleluya. Anasema mawazo nayo bawazia ni mawazo mazuri tena ya amani na tena ya kuwajengea tumaini lenu la mwisho. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtupendeze Mungu. Tuwe na jinsi ya kujua tunakaa tunashiriki nini. Neema ya Mungu iendelee kudhihirika ndani mwetu na hekima za Mungu ziendelee kudhihirika zipande. Kila mwenye amepungukiwa neema ya Mungu anashindwa kujua kwamba ni wa kushukuru Mungu. Kwa kweli mnapendeza tofauti na watu wenye mlizaliwa nao, watu wenye bangelipaswa kuwa bafriend yenu, bakamarade yenu. Kwa sasa Mungu alishawatenga na nyie, mko watu wengine, mko tofauti. Haleluya. Mko tofauti. Sasa ile utofauti, mshukuru wako kwanza Mungu, kusudi Mungu afanye vitu vya kabambi. Mnajua hakuna mtu anafanana mali. Eh? Hakuna mtu anafanana utajiri. Lakini utajiri ikaingia ndani ya mtu, inamkutanaka Mungu alishamtengeneza. Sasa mnanifuata vizuri. Nasema hakuna mtu anafananaka nini? Utajiri. Juu bakakupeleka mtauni hapo kwa unatembea, bakwambie nani mwenye na mali ya mingi mwaba watu hauwezi muona. Ah ah. Baka wasema ya kwamba mwe wote mshuke magari yenu mtembee na miguu. Kisha wasema ya kwamba mtafute mwenyewe ni tajiri humu. Hawezi mjua sababu wote viko na mili ya sawa sawa. Kuko watu wenye viko na pesa mingi mimi hawatakate sawa wewe. Eh? Bakakutia pale banaweza waza wewe mwenye ile mali kwa kuwa unatakata sana. Kumbe wewe ndio maskini ule ndio anafanana iko vumbi wa Mungu. Pengine hapa viko ba patrome ba akapakala mafuta, hakuna mafuta anaweza pakala. Hata mkamato mtelekeze mbido ya mafuta. Eh? Ndio atakuwa wanware tena sana. Eh? Eh? Jina la Bwana lipewe sifa. Kisha bakakuya kurudia sasa pale ule anakaa kushukuru. Ule mwenye alioa ule anakaa kushukuru huyu mama. Anamwambia mama, merci sana. Ulile yako mwanamke vizuri. Anajua kazi zote. Akatosha nguo ya shukrani na kama na fungulo ya gari akamwambia, ndio shukrani nakupa kwa ajili ya huyu msichana mwenye alifanya. Mwenye alikuwa anadegesha yeko nyumbani, walimrudisha na barua ya kabambi bamfunze. Ilishakuwa mzigo yake. Unajua walimfunza ule mama. Unaona Mungu akaona ya kwamba hauelewi, anakufunza kwa muda mrefu. Huyu mama akarudia kwa masomo yenye hawezi weza tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tutafute sana hekima za nani? Za Mungu. Kuko vitu vya mingi uhakika mko mnasema mnateseka, lakini saa mtu anakuangalia anaweza kukuambia kwamba unapungukiwa hapa, lakini unaona kwamba sasa kuambia utakwazika sana, unanyamaza. Kuko kitu kinakupunguka na hawezi weza kukiambiwa, kila kukosa. Huko unakutana mtu anatafuta aolewe, ye ule mtu mmoja aolewe, lakini haya control mambo yenyewe anavala. Eh? Hayaolewa, ayaangalia comportement yake anajicomporte. Ukapima kumwambia na kuazika, anaona kwamba unamkwaza. Sasa huko nataka venye watakuoa, si watakukutanaga bakuone. Ulishaona mtu anatengeneza duka kisha akakamata nguo mu display hii yenye wanavalishaka kile kimutu. Eh? Kile kenye wanauzaga kile kimutu kenye wanauzaga kitoto. Eh? Mlishaona wanakamata nguo ya mubaba akakivalisha? Hapana, wanaangalia ya mzuri yenye ndio wanakivalishaka. Kisha kinasimama pale. Eh? Kinaikala. Kuko mtu alitoka kwa kuvila akakisalimia.
Mie papa siku yenyewe nilitoka
Ah.
nilikuwa mtaani nikasema toka mbishi niko na
Jina la Bwana libarikiwe. Akakisalimia. Jambo papa. Jina juu ya nini kinavala mzuri? Jina la Bwana lipewe sifa. Ah. Sasa kuko mtu inatakiwa na uwe jicomporte vizuri. Hekima ya Mungu inakupunguka. Huko vitu vingine inatakiwa uelewe ya kwamba huko kwenyewe unaweza kuwa kukutana na baraka yako na Nayo kwa kuwa unajikomporte vibaya. Haleluya. Mwenyewe alikuwa anapenda kuwa, alikuwa anatafuta mtumishi wa Mungu. Kisha nakukutana huko huko karateka. Sasa najiuliza sasa ndio kachere mtu. Sura anapendeza mema, vazi ni ya mchezaji wa mpira. Mungu atusaidie. Hekima ya Mungu inafanya nini? Inapunguka. Tupige Yesu makofi na vigelegele. Sema Baba Mungu, siku ya leo naomba uniongezee hekima zako. Uongeze ufahamu ndani mwangu. Ushughulikie maisha yangu. Najua kuna nafasi na tamani vya mzuri, lakini control inashindwa kujicontrol. Naomba unijalie neema. Akili zangu kama mimi haziwezi fikia kujua venye mimi napaswa kufanya, lakini zikaongezeka hapo zako. Huko vya mingi zitanifundisha na zitanijenga, zitanisafisha hapo vya kabambi. Mungu, naomba unisaidie. Shughulikia maisha yangu, tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu, hudumu juu ya maisha yangu. Mungu wa mbinguni, ninakualika siku ya leo, uhudumu kwa maisha yangu, uangazie maisha yangu. Neema yako iko juu yangu, lakini hekima ziko dogo. Kuna vya mingi siwazi na siwezi fanya zaidi ya venye niko na waza. Naomba unisaidie Bwana wangu. Mazungumzo ya moyo wangu na maneno yanitokeyo kinywani haya konkorde Bwana wangu. Naomba unisaidie nikufanane wewe, niongezwe hekima zilizokuwa mweye ziingie ndani mwangu. Sababu ulisema na mtu atakapokupokea unakaa ndani mwake na maisha yake yakikaa ndani mwako, atakaloliomba lolote kwako litafanyika. Mimi niko mbali, ninaomba ongezeko kutoka katika ulimwengu wa roho. Naomba hekima za Mungu ziingie ufahamu wangu, nifanye vyenye viko vya tofauti na vyenye watu wanapasha ona. Naomba nifanye vya zaidi kusudi vivute baraka yangu kwenye likuwa, ivute baraka yangu kwenye likuwa. Najua baraka yangu inangoja ikutane na hekima zako ndani mwangu. Unishughulikie Bwana wangu, uhudumu kwa maisha yangu, uniunganishe na baraka zako kwa jina la Yesu. Baba, naomba na kukushukuru. Amen. Shangilia Baba kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki. Na huu ni muda ambao tunataka sasa tuangalie nataka nifanye matangazo, lakini mbele nitangaze, nataka uinue kwanza mkono wako tena wa kushoto juu. Kwa venye tunataka omba kidogo, dakika moja tu. Nipe dakika moja. Tia mkono wako juu. Uombe Mungu. Umwambie Baba Mungu. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, niko mbele za macho yako. Ya mingi wanaweza wakanishauri, lakini siwezi pokea shauri ile kwa sababu hekima kwangu zinapunguka. Wenyewe wananizidi shauri, wanashindwa kunishauria. Baba, naomba leo hii uniongeze sana, kabla hawajanishauri nijitambue mimi, nisikie kuna ongezeko inaongezeka ndani mwangu. Roho Mtakatifu, shughulikia maisha yangu, jaza maisha yangu, ongeza hekima zako Mungu, hudumu kwa maisha yangu. Naomba unishughulikie, naomba uniangazie, naomba utawale ndani mwangu. Roho Mtakatifu, fungua maisha yangu, naomba unijaze, nijaze hekima za mbinguni. Ninaziomba kwako. Najua wewe ndio uliniumba na sitaishi kwako bila zile hekima. Sababu nikawa sina zile hekima, sitakuwa mwana wa Mungu, na mwana anafanana baba yake. Naomba leo Mungu wangu unirudie kwa zile hekima za mbingu. Nimetoa mbegu yangu ya mwaka wa 2024, na sasa hivi ninataka simama machoni pako kusudi nichunge hii shamba ambayo nimechunga hapo hii mbegu. Sitaichunga bila zile hekima, kwa kuwa sana itoka pembeni sitajua. Naomba unisaidie, unijaze ufahamu, unijaze akili, unijaze matendo mema, unijaze kutenda ya zaidi ya mawazo yangu. Unishughulikie Baba yangu. Mimi nakukaribisha ndani mwangu. Naomba unisaidie Baba, ufungue maisha yako, ujenge maisha yako, hudumie maisha yako, utawale maisha yako. Mungu wa mbinguni, naomba utawale ndani mwangu, Unihudumie Baba, ushikamane nami, utawale ndani mwangu. Naweka maisha yangu mikononi mwako, naamini uko Baba yangu, uhudumu kwa maisha yangu. Najua sina kenye ndapata kwa dunia kama nisipopewa ile neema. Najua kwamba ile hekima za mbingu ndio utajiri wa kwanza ambao unamuridhisha mwanadamu. Najua ya kwamba uko Mungu mkuu ambaye anaweza akaniongezea. Kumbuka, sema kumbuka ya kwamba katika mstari wa 6 wa Mithali, ongea hivi. Sulemani anasema hekima ni kitu kinachomuongoza mwanadamu mpaka kikamfikisha katika utajiri wake. Natamani ee Mungu wangu unisaidie mchana wa leo, unijenge amo hekima za mbinguni, utawale ndani mwangu, unijaze ile ufahamu vyenye ningepashwa fanye nivifanye kutoka kwenye akili zangu timamu, tena viwe faida kwa macho yako na kwa macho yangu peke yangu. Na kushukuru kwa sababu unasema hekima ni utajiri wa mtu kwa macho yake binafsi. Mimi nakubariki Baba yangu na kutukuza Mungu wangu. Najua hutaniacha kwa kuwa baraka zako kwangu ni nyingi, na ninachoomba kwako ni ufungule lango la mbinguni, unimiminie ile mafuta, unimiminie ile baraka, unimiminie ile uwezo wa kutenda zaidi jinsi niko natenda. Kile kizuizo kilichosimama maisha yangu kikatokana na mashambulizi ya shetani kwa nafsi yangu, naomba leo ilaaniwe. Mimi nakushukuru Mungu kwa kuwa leo ni siku yangu ya 7, mwezi wa 7, siku 7 ya mwezi. Naomba ubariki vyenye mimi niomba leo. Naamini utanisaidia. Hekima ulizozijaza Sulemani, najua na yeye hakuziomba, lakini alipookoka aliomba kama mimi, na mimi naomba kama yeye. Unipatie kama ulivyompatia. Na ulisema uko Mungu ambaye hana upendeleo. Na ulisema kwamba uko Mungu ambaye hana upendeleo. Sema na ulisema kwamba uko Mungu, wewe uko Mungu ambaye hauna upendeleo. Naomba unifanyie kama ulivyofanyia Sulemani. Na ni hekima za mbingu sijaze moyo wangu. Nijue venye mimi napaswa kufanya na venye siwezi fanya. Nifanye venye vinaweza inua utukufu wako. Baba, nakushukuru kwa kuwa utanijenga. Mimi naacha maisha yangu mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen.